Engineer, siwezi kila siku nikawa nakuja huku kufuatilia hii kitu.
Mimi ungesema
Wala siwezi, huyu bwana kila siku ananipigia simu. Huyu bwana kila siku ananipigia simu kwa sababu yako wewe.
sasa
Sasa hivi simu zake huyu bwana upokei. Huyu hapa.
nani?
Huyu mwenyekiti simu zake upokei.
Hapana.
Si huyu hapa.
Mwenyekiti mbona ametoka ofisini?
Mwenyekiti uliniambiaje?
Anapiga hazipokewi, na mimi huku naulizwa kuhusu maji.
Simu zake upokei kaka. Huyu hapa mwenyewe.
Hapana, sidhani.
Aya, nataka mpango kazi wako.
Mimi mpango
Aya kubwa engineer. Jambo la kwanza ambalo tutakalolihitaji hapa, tunahitaji mchanganuo wa matumizi ya fedha zilizotumika kwenye mradi huu kutoka pale Kirongwe mpaka kufika hapa. Taarifa zilizopo kuna milioni 24 na laki 8 ambazo zililetwa kwa ajili ya kufanya upanuzi pamoja na ujenzi wa mradi huu. Lakini la pili, mimi na wewe engineer pamoja na mwenyekiti wetu wa kijiji kaka Musa Haji, mara chungu nzima tumekuwa tukizungumza swala la mradi huu. Tumezungumza kwenye simu, lakini baadaye mwenyekiti nilimwambia aje ofisini kwako, muje kukaa muyajenge, tuhakikishe kwamba maji huko yanatoka. Kibaya zaidi, mpaka hatua ya leo maji hapa hayajatoka. Hatuelewi tatizo ni kitu gani, kama tatizo ni sisi wananchi au tatizo ni wewe na timu yako au tatizo ni mazingira au ni kitu gani. Sasa nalo hilo tulikuwa tunataka tupate ufumbuzi wake, ufumbuzi wa mradi huu hapa, maji yanatoka lini na kwa utaratibu upi, ili wao watu wote hapa wasikie leo hii wakiondoka iwe kwamba hakuna habari ya kusimuliana, kila mtu kasikia yeye mwenyewe na tujue kitu gani cha kufanya hapa. Kwa hiyo kwa ufupi tu tulikuwa tumehitaji mambo hayo makubwa mawili kwa kuanzia, alafu kama kutakuwa na jambo jingine lolote basi watu hapa watachangia. Ndugu zangu, nadhani ilikuwa ni hivyo, sivyo? Basi baada ya kuzungumza hayo, mimi niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa sijui kama tunafuata protocol hapa, aanze kuongea mwenyekiti, tuna mwenyekiti wetu wa chama, tuna wakubwa wengi hapa, au twende moja kwa moja tu kwa mhandisi, kwa kadri mtakavyoona inafaa. Naomba mwongozo wenu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Ufafanuzi wa milioni 24 na laki 8 ni kwamba kwa haraka haraka siwezi kusema, lakini naweza nikasema jinsi ambavyo imetumika, si ndio? Asilimia 75 zimetumika kununua mabomba na taratibu za manunuzi zote zimefanyika ngazi ya mkoa. Mabomba na
Mmenunua mabomba saizi gani? Pisi ngapi?
yeah.
Rola ngapi?
Tumenunua bomba za inchi mbili tumenunua hapo kuja kuangalia. Niseme tu kwamba kwa kifupi tuna inchi mbili, tuna inchi moja na robo, tuna inchi moja na nusu, alafu tuna robo tatu. Robo tatu ndio ambayo ndio ya mwisho ambayo tulianzia kule barabarani kuja mpaka kuja kufikisha maji hapa.
Haya, nchi mbili zilinunuliwa rola ngapi?
Inchi mbili ni zaidi zinaweza zikazidi dola 10 kwa sababu inchi mbili zimeanza kule barabarani kule Kirongwe
Kwani kutoka Kirongwe mpaka kufika huku ni kilomita ngapi?
mpaka tunaenda mpaka kilomita, naenda kilomita 4.9.
4.9. Andika 4.9 hapo. Hizo ni toto.
Yeah, inakuja 4.9, yeah.
Sawa, kutoka kule mpaka hapa. Si ndio?
4.9 kilomita ndio.
4.9. Haya, tunataka bomba za nchi mbili zilinunuliwa katika urefu gani?
Na pia kuangalia bomba za inchi mbili, bomba za inchi mbili zimekava almost kama kilomita 3 hivi.
Zilikava kilomita ngapi? Kilomita 3.
Yeah, kwa sababu
Haya, andika hapo kilomita 3. Kilomita 3 sawa sawa na mita 3000.
mita 3000.
Si ndio? Chukua mita 3000 gawanya kwa mita 150.
Hapo tunapata 20.
Unapata 20. Sawa? Kwa hiyo za nchi mbili zilikuwa rola 20. Kwa hiyo kama kilomita 3 zimeshakuwa covered, zilizobaki ni kilomita 1.9.
Yeah.
Haya, za mita 1.5, za nchi moja na nusu
Hapo ndo tunapata inchi moja na nusu,
nchi moja na nusu zilikuwa ngapi?
alafu kuna inchi moja na robo,
Na 3 quarter.
Alafu kuna robo tatu.
Tunataka hizo nchi moja na nusu zilikuwa mita ngapi zimekava?
Sasa hapa kuja kuiangalia hapo mpaka nije niangalie kwenye bill of
Haya, tunachukua hizo zote, almost bei hazitofautiani sana. Sawa, nchi moja na nusu, nchi moja na robo, tunataka tuchukue highest. Sawa? Chukua hiyo 1900, weka 1900. Gawanya kwa 1500. 150.
150.
Sawa? Inakuwa ni 290 gawanya kwa 15. Agawanye mtu huko. 290 gawanya kwa 15. Tunataka tujue idadi ya rola zilizoingia hapo. 15 mara 15 225, sio?
Dola 19 na
Rola 19. Eh?
Ni 19.
Rola 19. Rola moja ya nchi mbili shilingi ngapi?
Moja nchi mbili. Sijui sasa walivyo, lakini kwa Mafia ina range kuanzia 500,000 mpaka zinafika hapo.
Kwani umenunulia Mafia? Nataka bei ya kununulia kule Dar es Salaam ni shilingi ngapi?
Siwezi jua kwa sababu wao ndio walinunua.
Naomba simu yangu.
Lakini najua bei inaanzia 450,000 mpaka 500,000 na range hiyo. Nunua.
Mimi nikichukua
Hata hivyo mimi sikununua. Kwa hiyo
ngoja mimi tunaangalia hapa, umenielewa, value for money tunachozungumza.
yeah.
Nikinunua mabomba 20 sisafirishi tena bomba moja moja, nina kodi gari. Kwa hiyo kukodi gari kutoka Kariakoo mpaka Nyamisati usiniambie kwamba ni 30%.
Ila mimi kwenye procurement huko sihusiki. Kwa hiyo mimi nitazungumzia sehemu yangu ya ufundi tu.
Si umesema 75% imetumika kwa ajili ya procurement.
Katika mimi nilichokiona mimi ni ngazi ya mkoa.
Aliye procure ni nani? Ngazi ya mkoa. Naomba namba ya huyo mtu wa mkoa. Haya, tumemaliza huko kwenye hayo mabomba. Sawa? Umesikia mhandisi? Tumemaliza kwenye hayo mabomba, tumegundua kwamba tumetumia milioni 14. Sawa? Haiwezekani milioni 10 ikatumika kwenye transportation. Na haiwezekani fittings zikawa milioni 10. Sawa? Lakini unakumbuka kuna siku tumeongea mimi na wewe kuhusiana na swala la nanga. Ukaniambia nanga ziko tayari.
Tunaendelea kufyatua.
Unakumbuka? Ah, subiri kwanza. Unakumbuka siku ile wakati tunaongea ukaniambia nanga ziko tayari?
Mimi sijasema ziko tayari, nisema tunaendelea kutengeneza. Na hata na mwenyekiti alikuja akaangalia.
Ehe. Unakumbuka siku gani tuliongea? Ulikuwa ni mwezi gani? Unakumbuka?
Imepita kama mwezi mmoja.
Umepita kama mwezi mmoja toka mara ya mwisho mimi na wewe tulivyoongea habari za bomba.
Ndio.
Nani? Ilikuwa ni tarehe ngapi?
Tarehe sikuifahamu.
Ilikuwa ni mwezi gani? Maana mimi nakumbuka.
Nikumbushe.
Ah, wewe sema ulikuwa mwezi gani?
Mwezi wa sina.
Una? Ilikuwa ni Januari.
Sahihi.
Sawa? Ilikuwa ni Januari. Sawa? Na mimi nilikuwa niko ofisini. Sawa? Na mimi nilikuja hapa Januari. Sawa? Hello? Misati ni 600,000, 700,000. Kwa hiyo mtu anataka tuambia nini haya marola haya akodi semi trailer zima zima.
Lakini Mheshimiwa Mbunge, mimi nimeleta yale masim tank. Nimelipa 1,500,000.
Masimu tenki yalikuwa mangapi?
Yalikuwa manne.
Yalikuwa manne.
Ndio.
Hatukupigiana simu.
Tulipigiana simu lakini sasa hata
Ah, ulinipigia simu nikakwambia fanya 1 2 3, si tuliongea?
nakwambia hivi mpaka bandari nimechajiwa mara mbili. Sasa sometimes unajua tufanye kazi kwanza, tusiwachoshe wananchi. Unajua mimi ni engineer.
Kazi hapa haifanyiki, engineer.
Tunafanya, ndio nataka nikwambie tumekwama wapi.
Haya, sema umekwama wapi?
Umenielewa mheshimiwa?
Kwa sababu kama mwezi mzima umefyatua nini 46 nanga 46, unaniambiaje unafanya kazi engineer?
Si 46 ni 52. Na mpaka sasa hivi ukienda nani ofisini.
Kwa kila siku, kwa siku moja unafyatua nanga ngapi?
Hapana, tulikwama kidogo.
Mlikwamaje? Mbona hukuniambia kama ulikwama?
Tulikwama kwa sababu mheshimiwa, na wewe una kazi nyingi na mimi nimekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi hii nikupunguzie kazi.
Mimi engineer siwezi kila siku nikawa nakuja huku kufuatilia hii kitu.
Mimi ungesema
Wala siwezi huyu bwana kila siku ananipigia simu. Huyu bwana kila siku ananipigia simu kwa sababu yako wewe.
sasa
Sasa hivi simu zake huyu bwana upokei. Huyu hapa.
nani?
Huyu mwenyekiti simu zake upokei.
Hapana.
Si huyu hapa.
Mwenyekiti mbona ametoka ofisini?
Mwenyekiti uliniambiaje?
Napiga hazipokewi na mimi huku naulizwa kuhusu maji.
Simu zake hupokei kaka. Huyu hapa mwenyewe.
Hapana, sidhani
Aya, nataka mpango kazi wako.
mimi mpango
Haya matumizi hapa tunampigia simu nani Aweso hapa hapa sasa hivi.
sawa. Mimi nataka niseme tu kuambia tu wananchi kwamba sawa, wao wenyewe mwenyekiti mwenyewe ni shahidi. Sawa. Tulikuwa tumepanga kwamba tulipotoka tu ile kikao cha CCM, si ndio? The next day, siku kama baada ya siku tatu tulikuja pale. Tukafanya kazi ya kurudisha ile bomba ilikuwa limekatika, tukaliunga tukamaliza. Tunataka kuendelea, si ndio? Maji yakawa hayatoki. Si ndio? Hata zile nanga ambazo tumeziweka tungeweza kuruhusu maji yaweze kuja, lakini tukasema mpaka maji yatoke yote tuangalie kama kutakuwepo na leakage ya aina yoyote ile. Mwenyekiti hujaambiwa na Hamisi.
Bomba lipo sasa hivi kule.
Hilo niambie.
Market sisi tumeshuka jana, hamna bomba kule. Bomba limekatika.
Bomba lipo.
Unayo taarifa?
Nimekatwa na nani tena? Mimi hajaniambia mwenyekiti. Nimekatika
Akwambie yeye, yeye ndo kazi yake kukwambia wewe. Bomba alipo kule brother, bomba limekatika.
Sawa. Basi sasa mimi niseme kitu kimoja, Mheshimiwa mbunge.
Do you know it?
Ninachotaka ni
Bomba pale halipo. Umenielewa? Tumekwenda pale Banja pale miezi miwili iliyopita, tarehe 6, tarehe 3 mwezi wa 11 tukazungumza habari ya kile kisima pale. Mkasema kwamba mnakuja, mtaangalia kitu gani cha kufanya. Mpaka leo mwezi wa 3 huu hamjafanya kitu chochote Banja. It has been a behavior brother.
labda niseme kitu kimoja, Mheshimiwa mbunge.
Mimi nataka hapa kwanza.
Mimi nataka nizungumze hii swala la hapa.
Haya, zungumza hapa watu wote wasikie hawa.
Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja, sawa? Bahati nzuri hata kipindi kile tulipokuwa tunaunga mlisema kwamba kama ni kuunga tukiwa nani iwe madhubuti tutumie mashine. Mashine tuliongea na RM, mashine ile ya nani ya fusion mashine wamenunua mpya, ipo ofisini.
Imekuja lini mashine?
Mashine ya, ina kama siku tatu hivi.
Ina kama siku 3.
Na juzi nilivyokuwa nimeenda bweni niliwaambia kwamba mashine tumenunuliwa sasa hivi. Kwa hiyo
Unajua bweni tulienda siku gani?
tulienda juzi tuna siku tatu.
Unakumbuka bweni tulienda lini?
Bweni tumeenda Ijumaa ndio.
Tumeenda Ijumaa. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Siku ngapi hizo?
Sasa siku kwenye mpango kazi.
Subiri kwanza. Yaani nataka kusema kwamba sio siku 3.
Sawa, pamoja.
Umenielewa? Siku tulioenda bweni ulisema mashine tayari ipo.
Ipo na ofisini ipo.
Leo unasema tunayo mashine kama siku 3.
Ndio maana nikasema kama sijasema siku tatu exact, nimesema kama siku tatu.
Haya, kutoka Ijumaa. Mimi nazungumza siku zako 3 ulizosema. Ijumaa tulivyoenda bweni ulisema jamani mashine tunayo ya kuungia. Kama mashine mnayo ya kuungia, mmekuja kuunga huku.
Kuna kazi nyingi tulikuwa tunazifanya.
Kwa hiyo hii huku sio kazi.
Mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba kesho timu yangu itakuja na mashine hapa.
Sio kweli.
Sasa kwa nini wasije mkuu?
Sio kweli unachozungumza Kijigo.
Simeniagiza. Awe niagize nifanye.
Wanakuja kufanya nini? Wanakuja kufanya nini?
Tuunge hilo bombe lokatika.
Ukishaunga huwezi kuruhusu maji wakati zile nanga hujaweka brother.
Tunaruhusu maji. Nanga nyingi tumeshaweka.
Ni ngapi? Ngapi?
Wewe umesema 40 ni zaidi ya nanga zinatakiwa.
Unajua nanga zinazotakiwa ni ngapi?
Sasa hivi nataka pisi kama pisi ni 160, lakini tukiziunga
Ngapi? 160. Kakwambia nani?
si mimi mwenyewe nimecalculate.
Umekalkulate 160. Ndivyo walivyokudanganya. Zinatakiwa nanga 500 brother. Mimi nikueleze tu wazi. Ambazo ni pisi 1000. Mpaka leo tunapozungumza una pisi 46 ambazo ni nanga 23. Sisi jana tulikuwa kule site.
Nanga sio 23, ni zaidi ya 50.
Haya, 50 ukitoa 1000 zinabaki ngapi?
Tunazo nyingine kule, tuko tunafyatua kule sasa.
Ngapi unazo? Ngapi?
Sasa hivi tumeshafikisha kama 60 hivi.
Kwa hiyo 60 kujumlisha 50
Hapo tuna 110.
110. Ukitoa 1000.
Sasa mimi ni calculate 160.
It's calculation, ukitoa 1000 890 unakamilisha lini?
Mimi nilikuwa nimecalculate 160. Sasa hizo 100.
Una simenti pale kwako sasa hivi as we speak, una simenti ya kufyatulia nanga 890. Unayo simenti?
Sisi tulikuwa tumecalculate nanga 160.
Umekalculate na nani kwa hesabu zipi?
Kwa hesabu za kwamba kuna sehemu ambapo kuna nani? Kuna sikia.
Kaka, we na mimi tumesoma engineering wote ndugu yangu.
Ndio nataka ni kwa
Sawa? Tutaenda sasa hivi pale site kwenda kupima kutoka kule ng'ambo ile kule ya nini ya ufukwe mpaka ng'ambo hii huku ya ufukwe. Sawa, tutapima pale ni kilomita ngapi au mita ngapi. Nanga zako unaweka kila baada ya mita ngapi?
inategemeana.
Inategemeana.
Sehemu yenye fungu siweki nayo.
Hakuna hesabu hiyo duniani. Hakuna hesabu hiyo Kijigo duniani.
Nachimba nachimbia bomba sehemu yenye fungu.
Hakuna, uwezi. Ile ni bahari brother. Ile ni bahari, hatufanyi hiyo biashara. Kila baada ya mita ngapi unatakiwa uweke nanga?
Mimi nawekaga kila baada kama ya mita 10.
Mita 10. Ndizo hesabu zinasema hivyo.
Sasa kwa sababu gani nategemeana na maji yenyewe? Kwa sababu ninachokizungumza hapa, jibonde tulikuwa tunaweka kila baada ya mita 2 kwa sababu
Njoo, njoo, njoo mwenyekiti. Umemsikia bwana anachokisema?
Nimemsikia.
Yule mhandisi jana alikuwa anasemaje? Nanga zinatakiwa ziwekwe kila.
Alituambia kila baada ya mita 3.
Mita 3 nategemea ni sehemu gani. Kwa mfano kama Jibondo.
Hilo mimi sifundi alothibitisha Sadiki jana.
Sasa hiyo ni fundi, mimi ni engineer.
Hayo yenu wenyewe ya kitaalamu yani.
Sisi
Design iko wapi? Design iko wapi? Ya lile bomba pale na hizo fixing detail ya hizo nanga na nini nayo.
Yani sijaja nayo.
Hujaja nayo ipo, lakini specification inasemaje katika design?
Specification inategemeana na waves ni zipi. Kwa mfano kama Jibondo.
Waves unapimaje kwenye mto?
Zipo, kuna nani, kuna standard.
Ndio nataka namna unavyopima.
Zipo standard yani.
Ngapi?
Kuna standard.
Ngapi?
Sio ngapi kwa sababu kuna calculation. Sisi tuna calculate, tuli calculate ambayo
Si ndio hiyo nasema, kwa sababu tunakwenda kwenye average. Umeelewa ninachofahamu? Kama waves zina vary. Sawa, you cannot pick the highest wala lowest. Sawa? We take the average. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba nitakwenda kuweka kwenye 10 au 20 wakati there is an average.
Lakini sio
Umeelewa? Ikiwa kwenye hali ya kawaida ni 2 meters au 3 meters on average. Umeelewa? Kwenye highest and lowest ni ngapi? Unayo majibu?
majibu yapo ofisini.
Unayo majibu ofisini? Nitayapata mimi majibu.
Sawa.
Tunataka nanga ngapi pale? Fika tufanye nini?
Ndio nasema hivi lazima yafike kwa sababu lishafika, kwa nini asifike?
Kwa hiyo ukishaunga maji yatafika. Kwa hiyo watu wataanza kutumia maji kesho.
Atatesti maji hayo. Kama atakuja wakiunga kabisa, maji yanakuja.
Yanakuja. Umesikia mwenyekiti?
Inshallah.
Sasa tunataka maji, suppose kesho maji huko umeunga na maji hayakufika, tukufanye nini?
Sasa ni subject. Kama umeme haupo kwenye source, hapo mshindi.
Consider all parameters are okay. Yasipofika. Umeme upo, bomba limeungwa, maji hayakufika, tukufanye nini?
Mimi nasema yanafika.
Ndio sisi tunaweka negative na positive. Wewe unasema yamefika. Yakifika is 100%, sisi tutakupa gift. Kesho utanitafuta nikupe 100,000 ya kunywa pombe.
Taarifa mwenyekiti.
Naam.
Injinia anasema kesho tutaunga mabomba mawili kwa mabomba yenyewe yako safi ya kuunga kichwa, hiyo hakuna kazi nyinginewe, kwa sababu ya huwa naota makenza mpaka yatolewe yanashikika hivyo hivyo. Yasa ataunga tu yako safi.
Hilo nimeshakatazwa, tumeambiwa na kitaalamu.
Yeye kasema yeye ni mtaalamu, kesho anaunga bomba.
Kazi yake mwenyewe, si yake.
Mzee, hapa majibu mawili tu. Kwamba kesho bomba linafungwa, umeme upo, all parameters 100% okay. Yatafika. Huyu bwana leo anasafiri jioni. Sawa? Ikiwa kesho wameunga na maji hayakufika huko. Sawa? Jumatano huyu atakayokuwa amerudi na maji huku hayajatoka kama alivyoahidi, naenda kuacha taarifa au amri pale kituo cha polisi. Sawa? Kwa OCD. Kwa sababu amehatarisha amani katika eneo hili. Siku atakayorudi anashuka pale kwenye ndege, umeelewa? Anaingia kwanza polisi, atakwenda kulala kule ndani angalau siku mbili. Sawa kakangu? Ehe. Kwa hiyo kesho hakikisha unafanya kazi yako sawa sawa. Mimi nitaenda kuacha tu pale taarifa kwamba tumetoka Jojo, kuna commitment ya mhandisi 1 2 3 4 5. Na Ijumaa bahati nzuri nitakuwa na kikao na kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo nita reinforce hiyo amri yangu. Sawa kakangu? Lakini kaka, huku maji yanatakiwa yatoke. Kama mlikuwa tayari mmeshazoea kulala lala, sasa hivi hakuna kulala, maji Jojo yatoke na pale Banja pale mfanye utaratibu, maji watu lazima wapate. Hatuwezi kukaa pale kwenye zahanati hakuna huduma, kisima kipo. Shule ile pale hakuna huduma, kisima kipo. Wale watu pale wanahangaika kila siku. Na nyie mpo. Hatuwezi kwenda kwa utaratibu huo. Tumeelewa na wazee wangu? Huyu hapa. Na mwenyekiti utaifuatilia hiyo. Na utanipa taarifa. Maana mimi nipo hapa mpaka Jumapili. Ningeweza kuextend mpaka hiyo Jumatano. Lakini bahati mbaya tarehe 7 tunahitajika bungeni. Sawa? Ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo hakuna namna, Jumapili ni lazima nisafiri. Kwa hiyo huyu bwana sisi sasa yeye tunamshika yeye.